Kwa haraka Rashid Echesa alitolewa korokoroni Muthaiga na kukimbizwa katika makao makuu ya DCI, ikiaminiwa kuwa angehojiwa kisha baadaye kuachiliwa. Lakini punde tu polisi walipoanza kumhoji baada ya kumfikisha DCI, hali yake ya kiafya inadaiwa ilianza kudorora, jambo lililoifanya kazi ya polisi kuwa ngumu.
Our client's medical condition was completely deteriorating. He started coughing, he started breathing heavily, he started sweating, he started having fever, and the interview could not proceed.
Mawakili wake Cliff Ombeta na Danstan Omari wakawasilisha stakabadhi za hospitali kuashiria kwamba Echesa alihitajika kuachiliwa ili apate huduma za matibabu. Inaelezwa kuwa Echesa angali anapokea matibabu baada ya kufanyiwa upasuaji tumboni na pia alikuwa anaugua nimonia. Mawakili hao walikuwa na wasiwasi kwamba hali yake ingeendelea kudhoofika endapo angesalia korokoroni mwa polisi, ndiposa wakaomba polisi wamwachilie kwa dhamana, lakini ombi hilo liliambulia patupu.
Has he attempted to interfere with any investigations? No. But they still hold him against his fundamental rights. And I always keep on saying, the reason why we have fundamental rights is to prevent such an excess of the state.
Baadaye Echesa alirejeshwa katika seli za polisi za Muthaiga kutumia gari hili, na kufikia sasa makachero wanasema itakuwa vigumu kumwachilia kabla ya kumfikisha mahakamani siku ya Jumanne.
In the event our client dies in police custody against the advice of his doctors, we will hold liable those officers who will detain and who will continue to detain him when he is likely to die.
Echesa anakumbwa na madai ya utapeli. Inadaiwa Echesa na watu wengine walimtapeli gavana wa Kakamega shilingi milioni 240 na kisha kumtishia gavana huyo kupitia njia ya mtandao. Echesa pia anachunguzwa kwa kujiteka nyara na kudai alikuwa ametekwa nyara katika kipindi alichodaiwa kupokea pesa hizo.
Ferdinand Baraza, the governor of Kakamega, who is a complainant, has no role to order the police not to release our client.
Katika kesi inadaiwa kuna wakuu wa ikulu waliotajwa. Franklin Wallah, K24 Wikendi.